VANESSA MDEE aka V Money ni moja kati ya superstar ambaye of course watu wengi tumekuwa tukiwonder like why amebadilika kwa kiasi hicho, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye akishare a lot of stuffs kwa upande wake kupitia katika akaunti yake ya Instagram, I mean ya TikTok kule, lakini pia ukiachana na TikTok huaga anaingiaga live na kuzungumza na mashabiki zake, kwa sababu tunajua siku hizi hatuwezi tena kumpata kwa ajili ya interview and something like that. Ukiangalia maisha yake alikuwa akiishi na yaya ambaye sasa hivi anaishi, it's completely different. Sijui unanielewa? Yes sir. So tunaweza tukasema hivyo. So kupitia TikTok kule VANESSA MDEE aliamua kufunguka na mashabiki zake kuhusiana na ilikuwaje yeye akaacha masuala mazima ya kunywa pombe. Kama sasa hivi utakuwa unamfuatilia VANESSA MDEE kupitia katika akaunti zake za TikTok kule, most of the time yukogo kule. Utakuwa unaona baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akishare. Ni mtu wa Mungu Mungu sana, ni mtu wa kusali sana, sio unanielewa? Yani sio mtu wa pombe, sio mtu wa bata, sio mtu wa kupati party kama tulivyomzoea like V Money. Yes, so hapa nataka umsikilize alichoshare na mashabiki zake kuhusiana na process nzima ya yeye kuacha pombe kabisa ilikuwaje, lakini pia ametukumbusha kipindi chake cha nyuma back in the days wakati anakuwa, anasema kwamba yeye alikulia kwenye hayo mazingira ya kidini sana, ni kwamba tu hapa katikati alichangamka kidogo na kuanza kutumia pombe and all that, lakini hajakulia katika hayo mazingira kabisa. Kwa hiyo ni kama vile amerudi katika maisha yake ya zamani ambaye alikuwa akiyaishi, kwa sababu baba yake alikuwa ni mchungaji if I'm not mistaken. So nataka umsikilize hapa VANESSA MDEE aka V Money on the track. And then dropisha comment yako hapo. Mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending.
So a lot of people don't know, this is a testimony story time. I got saved at about 8 years old in Nakuru, Kenya, at Greenstead School, which I went to at the time. And it was my sister Nancy and my brother G, loved them to death. I remember my mother visiting us one Saturday, one visiting day, and we're like, "Mommy, Mommy, we got saved, we got born again." And my mother was a Muslim at the time, and she was like, "What is that?" She knows what it is, but she was like, "What nonsense." We grew up in a Catholic home. My father was a Catholic. And so we were big church on Sunday, Catholic church on Sunday, Catholic choir, all that good stuff. Now, baba alikuwa hadi mkuu wa kanisa, alikuwa yani mzee wa kanisa, alikuwa na vitu vingi vya kanisa, anashughulika kwenye mambo ya kanisa. Anyway, it's funny that now when people say to me, oh, I mean, I've been seeing it a lot in the comments, oh, it's so nice that you've given your life to Christ. My life was always given to Christ. It's just that I had backslid. I wasn't living right. And I wasn't a great example of that. And obviously there's no such thing as a great example because God wants us to come as we are, and he will work on our hearts and transform us in the process. But I say all of this to say I'm a living testimony of teach your kids young. I'm paraphrasing, but the Bible says, teach your kids about God early so that when they grow older, they don't stray away or stray too far. They'll always find their way back, which was me. Throughout my career, throughout all the things that I did, I always felt a deep conviction and I always felt like a pulling. And so that's my story. I'm happy to share. And if you are like me and you feel like it's too late, or you've done too many things wrong, or you're not in the right standing, there's no such thing. Jesus loves you.